Kupitia mamlaka uliyetupa kupitia neno lako asubuhi ya leo, tunasimama kinyume na kila roho kutoka kuzimu, kila madhabahu ya wachawi katika jina la Yesu hayana nafasi mahali hapa. Maroho ya kutuchanganya, maroho ya kuiba mawazo na fahamu hayana nafasi mahali hapa. Tunatamka damu ya Yesu ikatawale katika jina la Yesu, naomba na kuamini, amen.
Pamoja nasi Jehova Shama, maana hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe, my Redeemer. Uketie mahali juu sana asubuhi ya leo, uketie mahali takatifu asubuhi ya leo, umezungukwa na maserafi na makerubi, tunaomba kuandamana nao asubuhi ya leo, tukisema wastahili ni wewe, my God. Inulia Yesu mikono yako asubuhi ya leo.
Vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali mpaka vya miti na udongo. Kwa hiyo ukiwa hapa, wewe ni chombo katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natakiwa tumtumikie Mungu, maana ametuita sisi ni vyombo. Uwe fedha, uwe dhahabu, hata vya udongo bado ni vyombo katika nyumba ya Mungu. Kwa mfano tukirudi nyumbani tu kwa vyombo hivi vya kawaida, kila chombo kina kazi yake. Kwa mfano kama sisi wamama, ukiwa unapika, umenunua unga, unayo maji na moto, kama hamna mwiko huo huwezi kuwa ugali. Bwana Yesu asifiwe. Na utolea tu mfano vile kila mtu ni chombo. Kwa hiyo ujitambue asubuhi ya leo, wewe ni chombo katika nyumba ya Mungu. Simama kwa nafasi yako. Kama wewe ni wa kudeki, deki kama hujawahi kudeki tena. Bwana Yesu asifiwe. Jitambue. Ni kwa nini siku hizi tunajikanyaga? Kwa sababu kwa mfano kama mimi sijui huduma yangu, unakuta naingilia mahali ingine. Nafanya hapo kwa sababu haikuwa huduma yangu, nashindwa. Lakini kwa sababu kwa mfano kama mimi ni chombo, mimi ni wa kudeki, nasikia kabisa ni deki nyumba ya Mungu. Ni deki alafu nasikia vizuri. Utakuta mtu kumbe hana hata hiyo huduma, atakuja kudeki mara unakuta anakwaza wenzake, kumbe huduma yake sio hiyo. Naomba tujitambue asubuhi ya leo, unasimama katika nafasi gani? Haleluya! Maana hapa tunaambiwa kuna udongo, kuna miti, vyote vinafaa katika nyumba ya Mungu. Haleluya! Ukiangalia katika Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Anasema tawi ambalo linazaa, ambaye analisafisha ndio litazaa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa ukitaka kuwa chombo cha heshima lazima ujitakase. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kutumika kwa kazi nzuri ya Bwana, masharti ni kujitakasa. Hakuna kitu kingine, ni kujitakasa ili Bwana akutumie, akufanye chombo kwa kazi yake. Haleluya. Ukiangalia hata hapo kulikuwa na chombo kama Petro. Petro alijitambua yeye alikuwa ni chombo. Ndio maana Yesu alipomuuliza alimwambia, "Je, Petro wanipenda?" Alimwambia, wewe wajua Bwana. Alimwambia, uchunge kondoo zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni chombo kilijitambua, akaambiwa achunge kondoo za Yesu. Haleluya. Kwa hiyo na sisi tujitambue, tukae kwa nafasi zetu, maana sisi ni vyombo katika nyumba kubwa. Haleluya. Usidharau kama ni mfagio. Kuna kitu kingine naonaga kinadharauliwa, dekio, duster. Lakini bila duster huwezi deki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ni muhimu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Kama wewe ni duster, fanya usafi kabisa kung'ae. Haleluya. Tutumikie Mungu maana ni yeye aliyetuchagua. Ni yeye aliyetuita. Kwa hiyo ukikaa kwenye nyumba ya Mungu, jua mimi ni chombo fulani. Kama ni cha miti unafanya, kama ni cha udongo, kama ni dhahabu ng'aa kabisa. Haleluya. Unajua dhahabu lazima ipite kwenye moto ndio ing'ae. Kwa hiyo kama huogopi kupita kwenye moto, utakuwa dhahabu. Haleluya. Hebu tusome hiyo Yohana 15 mstari wa kwanza ndio tuone vile Yesu alikuwa anasema hapo.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokuwa ndani yangu.
Amen. Haleluya. Tumeona hapo, usiposimama kwenye nafasi yako kuna kuondolewa, kukatwa. Kwa hiyo simama kwa nafasi yako, tumikie huyo Mungu aliyekuita ili tusikatwe, tuendelee kusafishwa nyakati hizi za mwisho, tuendelee kung'aa kama dhahabu, tuendelee kumtumikia Mungu kwa kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo simama kwa nafasi yako.
Hili neno limenisaidia mimi mwenyewe binafsi. Mungu ameniambia wewe ni chombo. Hata kama ni ufagio, nikae kama ufagio. Haleluya. Kama mimi ni dasta, nikae kama dasta. Ndio hiyo chombo Mungu ameniweka. Utakuta mimi kumbe ni dasta, najifanya nikue kitu ingine. Sitaweza. Kama ni dasta, ning'arishe kabisa. Kama ni ufagio, nikufagia. Haleluya. Kwa hiyo katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu tu na fedha, bali mpaka vya udongo. Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo mwambie Mungu, mimi ni chombo cha aina gani, ili tusimame kwa nafasi. Ukisimama kwa nafasi, ukifanya hiyo kazi, unasikia haina mzigo, kwa sababu ndio hiyo Mungu amekuitia. Ukijiweka kwenye kazi nyingine, utafanya kidogo, unachoka, unaacha, kwa sababu haiko ndani. Kwa hiyo mtu wa Mungu, simama kwa nafasi yako asubuhi ya leo, muulize Mungu, mimi ni chombo cha aina gani katika nyumba kubwa? Haleluya. Tukirudi kwenye mwili, una viungo vingi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna macho, kuna nini. Kwa hiyo kama wewe ni macho, unatakiwa unaangalia, unamulika kabisa. Haleluya. Kama ni masikio. Kwa hiyo kila kitu kina maana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutamalizia kwenye hiyo Yohana 21 mstari wa 15.
Yohana 21 mstari wa 15. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, "Je, Simon wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simon wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simon wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu."
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni vyombo na tunampenda Mungu wetu, tutatenda kazi bila kusukumwa, bila kubembelezwa. Nitajua mimi ni chombo katika nyumba ya Bwana, nitafanya vile Mungu atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya mkesha nilibarikiwa sana kwa huyo mtumishi, alitufundisha kuhusu kuvunja na kuharibu, vile Yeremia aliambiwa. Yeye alisema mimi bado ni mtoto, lakini aliambiwa, tazama, nilikutambua kabla ya kuzaliwa.
Kichwa ya neno ni kwamba kibali ya Mungu juu yetu pamoja pia na tabia yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kibali juu yetu pamoja na tabia yetu pia. Hizi vitu zinaenda sambamba na tunafaa leo Mungu atusaidie tujue kuangalia na tutasaidika. Amen. Kibali ya Mungu, sijui nieleze aje, lakini najua kuna mifano ambayo zitakusaidia uelewe zaidi kibali. Kibali ni kitu fulani ambayo Mungu anaweka juu yako. Unajikuta tu umekubalika na hali fulani ambayo huko unadhania utakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta tu umekubalika, umepata kile ulikuwa unataka sana ama unatamani, ama unaweza pata kitu ambayo iko juu ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambayo wengi wanatafuta lakini wanashindwa kupata, lakini wewe Mungu anakupatia kibali unapata. Bwana Yesu asifiwe. Na kibali huwezi fananisha useme ni pesa ama utajiri ama umasikini, lakini ni nafasi fulani ambayo Mungu anakupatia tu. Bwana Yesu asifiwe. Na unajikuta umeshapokea, na unajikuta ni wewe sasa ndo umeshikilia kile ambayo ulikuwa unataka. Bwana Yesu asifiwe. Ama kile Mungu anataka juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutazungumzia watu Kadhaa ndani ya Biblia ambao walipata kibali, na pia tutaangalia pia tabia. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ni matendo fulani ndani ya maisha yako, ama madhaifu yako, ama kile ambacho unaweza kutenda kwa ubora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia mtumishi wa Mungu Musa. Musa alipokea kibali ya Mungu, na ukipata kibali ya Mungu unaanza kupata hata ukiwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hata hujazaliwa, kibali ya Mungu tayari imeshakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mtumishi wa Mungu Yeremia, yeye alipokea akiwa tumboni. Mungu anamwambia kabla hujazaliwa nilikujua. Na Mungu akasema ni huyu ndo atakuja kuvunja na kuharibu. Lakini nataka tuangalie Musa. Musa alipozaliwa, alizaliwa katika kipindi kigumu sana ambayo watoto wa kiume walikuwa wanauawa katika utawala wa Farao, kwa sababu hawakuwa wanataka wana Israeli waongezeke wao wengi, maana walihofia kwamba siku moja watakuja kuwa na nguvu na kuwatawala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakasema tuwafanyie ujanja, tuwamalize hawa vijana. Lakini kwa sababu Mungu aliweka kibali yake juu ya Musa, akamlinda kwa njia ambayo ilikuwa inashangaza sana. Na alipozaliwa, yaani mwenye anatoa oda vijana wauawe, kijana anakuja kuishi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hamshangai kibali ya Mungu vile inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwenye anatoa oda vijana wauawe kule, kule ndani kabisa wauawe, Mungu anamleta kijana ati anakuja kumuhifadhi kwa muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu wetu sio muoga. Haleluya. Mungu wetu ana uwezo ambao umepita hata mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Akikuhifadhi, tumezoea kuhifadhiwa ama kulindwa ni mpaka ufichwe kabisa kwa mapango ama uwekwe mahali ambaye hauonekani ili iwe umefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anaweza akakulinda hata mkiwa mnakula meza moja na adui yako. Amen. Kwa hivyo leo tunaangalia kibali ya Mungu na tunaangalia pia tabia. Bwana Yesu asifiwe. Musa naye alikuwa tu ni mwanadamu tu kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Naye pia alikuwa na tabia zake tu, lakini pamoja na hizo tabia bado tu kibali ya Mungu haikuondoka juu ya maisha yake, bado kibali ya Mungu ilikuwa inamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Musa aliendelea kuishi kwa nyumba ya Farao hadi kibali ya Mungu ikaanza kumsukuma. Najua kibali ya Mungu ikiwa juu yako hautatulia.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.